Mkashushwa pale mlipokuwa.
Afrika sasa hivi najua Yanga ni nani katika timu 10 bora zilizoingizwa ikiwemo na Yanga. Sawa. Golikipa bora Diarra anagombea huko. Mayele wamo huko anagombea.
Sasa Mayele sasa hivi hawahusu tena Yanga.
Tushawapa, lakini yule kwa zile nembo anamtambulisha kama mchezaji wa Yanga anavyogombea vile vitu. Akienda pale atakuwa amevaa jezi ya Yanga anavyoenda kuchukua vile vitu. Sasa sisi tunachoambia hiyo klabu bingwa yenyewe mwaka huu kombe linashuka.
Ha?
Ligi kuu hii tusizungumzie, ni ya kwetu.
Mpaka klabu bingwa.
Yaani hivyo vyote vyetu. Mwaka huu nani atatuzuia?
AFL African Football League walifungua hapa nyumbani kwetu Tanzania na Simba Sports Club walicheza na Al Ahly. Wewe unaona kwa kiwango chako sasa na sasa hivi unavyotuambia kwamba tuzo za Afrika klabu bora imechaguliwa ni Yanga pekee. Wewe unahisi hawajaona nini kwa Simba na wameona nini kwa Yanga au CAF mpaka Yanga wamechagua kwenye klabu bora na Simba hawajachagua, ikiwa kwenye mashindano makubwa kama yale Simba ilishiriki na tuliona kina Wenger na wengine wamekuja wameshuhudia.
Ujue wale wanajua sana. Walijua Yanga atakaa sehemu nyingine muhimu. Kule wale wazee wa kuisha robo robo wale, mwisho wao robo wakawa na kilo moja na robo, wakawaacha wakawapeleka lile kombe. Na sisi tukawaachia tukawaambia anzeni, sisi tukija tunachukua kabisa. Sisi tukija huko tunachukua kabisa. Wakawaambia wao waanze, sisi tutapewa nafasi nyingine. Sisi tukawepo huku. Sasa wao wameenda wameshindwa. Hao si mwisho wao robo baba, robo kila wakienda robo. Mwisho wao robo.
Lakini walitolewa kikanuni kama nyinyi mlivyotolewa kikanuni msimu uliopita.
Si tulitolewa kikanuni na wao wametolewa kikanuni, lakini hawana uwezo baba. Ile timu inafika wapi baba? Wale akina nani wale wanafika wapi baba? Akina Sholo Mwamba wale baba, Singeli Dar es Salaam tu. Huko Mtwara naijua nani?
Huko Mtwara
Huko Kigoma naijua nani? Hawaijui Singeli baba, Singeli hapa. Sasa zile ngoma zinazopigwa Yanga sio za hapa. Zile klabu bingwa barani Afrika fainali.
Zile
Zile klabu bingwa barani Afrika fainali. Ahly mwenyewe ameangalia dabi jana. Wakamwambia wanaume wanakuja hao. Wanaume wanakuja, akasikia dabi mtu kala tano. Yule yote anasale. Amekaa hivi anajifikiria, hawa Yanga wapoje? Wakamwambia kuna watu. Jiandae, kuna watu.
Wakina nani hao? Wakina Mzize.
Kuanzia Mzize, Ungu, yani pale safu ya mbele pale. Kila anaingia moto. Kila anaingia moto. Sio tunataka umweke nani? Wale kama Mamelodi tu. Akila anaingia moto.
Leo Simba Sports Club inasemekana wana kikao kizito leo. Nyinyi da Young Africa kikao chenu ni lini na nyinyi?
Sisi hatuna haja ya kikao. Sisi vikao tushamaliza. Sisi tunachoangalia nani anakuja. Nani anakuja? Hatuna haja ya vikao. Wanaofanya vikao hao wenye timu zao mbovu na wazee wanaenda kuwasajili magarasa wazee. Sisi tunawachukua vijana, watoto wenye uwezo.
Lakini wanasema pamoja na mapovu yote mnaofunga tano, lakini Kibu Denis mkandaji kama anavyoendelea kuwa mkandaji na amewakanda kweli. Jana mmekandwa na Kibu Denis.
Kweli Kibu Denis kakanda, alivyokanda yule alokandwa yule akasema hivi, sasa wewe umalizi. Wewe umalizi. Kaenda kumalizana naye kuna yeye akamwambia na mimi nakukanda, akamsiganisha kamkanda ule mguu mpaka sasa hivi chiba. Kama kocha wao akitembea hivi. Kocha wao akitembea hivi chiba hivi, na Kibu Denis na yeye sasa hivi anatembea hivi chiba na yeye.
Oh, Kibu na maanisha mshamtengua tayari.
Mambo ya Diarra hayo. Tushamtengua tayari na tushamkomesha. Mwenzia Sopu alianza vile vile tukamkomesha. Sasa hivi kila kiingia anatolewa, na yule mwisho wake kuifunga Yanga, mimi nakwambia labda mimi nife. Labda mimi nife. Kibu Denis haifungi tena Yanga.
Lakini tukienda kwenye tafsiri ya kuwakanda huwa anawakanda, na jana tafsiri ilikamilika kwamba yule ni mkandaji.
Ukandaji wake umeisha mwisho jana, hapati tena.
Lakini sema nimekubali Kibu ametukanda jana.
Ametukanda kwa sababu hatukutarajia tufunge, na ndio maana mimi nakupa ahadi leo, uzunguke mwakani tukikutana tena uje uniulize yule mkandaji vipi, nitakwambia yuko wapi. Raundi ya pili wanapigwa 10 na huyo Kibu Denis hapati hata hili.
Hata moja.
Mimi nakwambia Hata moja hapati.
Hapati hata moja.
Tunawazilishia wale watoto wadogo. Lile ndo soka. Ile ndo Bundesliga baba Ujerumani.
Lakini adhabu mliowapa ni nzito sana kwa sababu wakubwa wenzenu goli 5. Jamani,
Tulikuwa na miaka 11 tengea walitupiga wao zile. Sasa sisi tulikuwa na kisasi.
Ile jana refa kwanza yule ana makosa, tunamdai penalti yetu moja. Yaani wale jana walikuwa na kandwa zile 10. Kwa sababu huyu Mzize amekosa moja, huyu Pacome amekosa moja, mbili Musonda, yani 10 zilifika.
Lakini bado hamjatengua, hamjavunja mwiko, kwa sababu inasemekana Simba Sports Club waliokanda 6 bila, wakaja wakakanda 5 bila. Nini mmekanda 5 na wamerudisha moja? Unalizungumziaje hilo?
Sasa wale watani wetu tungewapiga hayo mengi. Ile Simba yenyewe leo vikao wangepigwa 7 hayo 5, wangepigwa 7 lile gorofa lingeteremka. Sasa sisi tunataka tuwatelemsha hatua ya mwisho, raundi ya pili. Hiyo raundi ya pili njoo niulize kama hawajapigwa 10 wale, njoo niulize hapa.
Wakubwa wenzenu mnawapiga 10?
Nakwambia wanakufa 10 raundi ya pili. Hawana watu wale.
Hawana watu.
Hawana watu. Wewe mwenyewe umeangalia soka bwana. Huyo Pacome Zuzu unaweza kumfananisha na nani pale Barcelona kipindi hicho?
Hatari sana.
Yule unamfananisha na Xavi. Huyo Max unampa jina la Iniesta. Sawa. Huyo Aziz Ki unampa jina la Messi. Si umenielewa? Huyo Musonda unamwita Samuel Eto'o. Barcelona hiyo kama unaikumbuka ndio ile Yanga sasa hivi ile.
Ndio ile Yanga sasa.
Ndio ile Yanga sasa hivi ile.
Juzi Ahmed Ally aliyojua na chombo kimoja cha habari akasema 5-5 huwa wanafungwa timu mbovu tu na sio sisi. Unamwambiaje kwa hilo?
Kashazilisha na yeye mbovu. Na yeye mbovu.
Bwana, yamekuwa hayo.
Kwamba yeye mbovu na yeye kapigwa 5 na yeye mbovu.
Na yeye mbovu.
Yeye kiwango chake na KMC sawa. Kiwango chake na JKT Tanzania sawa. Na yeye mbovu. Kwa hiyo mwambie Yanga amesema hivi, 5 hazijatosha. Raundi ya pili unapigwa 10.
Kwani mpaka sasa hivi wewe umewafunga 5 timu ngapi? Na ukizitaja kwa majina Simba haya.
Timu 3. Tumempiga 5 JKT Tanzania. Timu za ndani kwenye ligi. Tumempiga KMC 5. Kama kocha wa KMC unamsikia anakuambia msinione mimi tu nimepigwa 5, watapigwa wengi akiwemo na Simba kabla fa 5.
mpaka wakubwa,
Akiwemo na Simba naye kafa 5. Kwa hiyo wasione tunavyowapiga piga au wageni tuwaache. Sisi tunaangalia kwenye ligi au wageni tushawazoea. Mwaka jana tunawapiga wale wa nini wale wa Somali wale. Wanasema wale wa Somali kwao kuna vita. Sasa tuulize pale Msimbazi kuna vita?
Bwana, hilo ni swali ambalo jamaa ametuachia jamani. Pale Msimbazi Bwana, ni swali amekuachia.
pana vita?
Je, pale Msimbazi kuna vita? Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa hapa, mwananchi ambao leo wameamka vizuri, wameamka wametaradadi, wamevaa jezi zao safi kabisa. Jezi nyekundu nazitafuta kwa uchache sana, lakini zipo baadhi, wengine ni wazao kindakindaki wanavaa na tutazungumza nazo. Bwana, tuendelee kuangalia MTV kubwa kabisa Mashwishwi. You already know, nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha, tunafanya majambo yetu, tupo Mbagala Zakhem hapa. Tunaona kama hawa wana Msimbazi wanafanya majambo yao.